Inasemekana rais amesaa chukua hiyo pesa, ama hiyo pesa inaletwa na ndege, na hiyo pesa imeanza kufanya kazi huko Kisumu. Saa hii gari, kila gari kuna stika ati karibu Kisumu, karibu Kisumu. Kumbe ni pesa ya Ebola. Kumbe hiyo ndio pesa ya Ebola. Mr. Speaker, hatutakubali. Na Wanga na Oburu mkikula hiyo pesa mtakufa hapa karibu, kwa sababu hiyo hatujawahi ona kila gari ya mtu hata mkokoteni imebandika tunaenda Kisumu, na kumbe Ebola watu wataletwa hapa na ndege, sisi ndio tutakuwa tutachukuliwa, hati twende tubebe hao watu tuweke kwa magari ambulance, ingizwe kwa hospitali. Bwana Ruto, wewe si president, mtu akikufa hapa Kenya na Ebola tunabeba tunapeleka mpaka State House. Hatutakubali. So lawyer kijana wa Siaya County. Na leo nimeshukuru mic imekuwa moja. Jana tulikuwa tunashika namna hii, Mr. Speaker, na hapo pia utatuconsider, Mr. Speaker. Mimi naenda kwa mada, wewe Bukusu uendangi nyumbani, wachana na mimi. Mr. Speaker, wacha niende kwa mada, na kabla sijaingia kwa mada, mimi nataka kushukuru watu wa Homa Bay, watu wa Sindo. Mumeona party leader huko na mumemkaribisha, lakini walikuwa wameanza kupanga watu wawili watatu, na watu wawili watatu wametoroka. Rally imeenda kama kawaida tena. Watu wa Homa Bay wanasema Orengo ndio party leader wa ODM. Asante, wacha niende kwa mada. Mada ya kwanza, Mr. Speaker, inastahili tuombe kabisa ama tutengeneze crusade Kenya hii. Mambo ya president kuita watu wanne watatu kwenda kuomba State House na majini na mapepo zinachoma mashule zetu, hatutakubali. Jana ilikuwa Gilgil, alafu tena Murang'a watoto wengine wamechoma shule, watu wanakufa ovyo ovyo. Mimi sasa nimeogopa, mimi nitakuwa napeleka mtoto yangu kwa shule na narudi na yeye, kwa sababu sasa nimeogopa, siwezi wacha mtoto aende shule. Wewe mtoto analala usiku, unasikia tu moto, mali moto imetoka, huwezi jua. Kumbe kuna shetani ile ya Mombasa, ile ya Illuminati, ile ya nani, inakuja tu inasema ha, na moto inaanza. Mr. Speaker, mimi nataka kuongea na hii mambo ya serikali hii. Hebu linda watoto wetu bwana. Umeharibu mambo ya masomo na saa hii tunang'ang'ana kama wazazi kupeleka watoto shule, bado mnachoma watoto kwa shule. Hizo majini zenyu hatutakubali. Na hiyo shule tunataka kupanga maombi kubwa, maombi yenye hatutaki mwenye amevaa koti, unavaa kanzu na kitambaa na unaingia maombi. Asante. Tuombe, tuombe. Hata ukiwa Muislamu utaingia hapo, kwa sababu unaweza tudanganya na uko na bunduki hapa. Saa hii hapo tunataka wenye wanavaa kanzu, na tutaomba hapo Gilgil, hiyo pepo iende. Hiyo ni pepo, hakuna vile moto inaweza choma watoto karibu karibu 20. Hiyo ni pepo. Wacha niende kwa hii mambo ya Ebola. Mr. Speaker, hiyo kitu ikifika hapa Kenya, hebu angalia Deno, angalia Deno na Deno anabebanga watu kwa pikipiki. Unaona watu wenye wanabebwa kwa pikipiki, kwa sababu inasemekana rais amesaa chukua hiyo pesa, ama hiyo pesa inaletwa na ndege, na hiyo pesa imeanza kufanya kazi huko Kisumu. Saa hii gari, kila gari kuna stika ati karibu Kisumu, karibu Kisumu. Kumbe ni pesa ya Ebola. Kumbe hiyo ndio pesa ya Ebola. Mr. Speaker, hatutakubali. Na Wanga na Oburu mkikula hiyo pesa mtakufa hapa karibu, kwa sababu hiyo hatujawahi ona kila gari ya mtu hata mkokoteni imebandika tunaenda Kisumu, na kumbe Ebola watu wataletwa hapa na ndege, sisi ndio tutakuwa tutachukuliwa, hati twende tubebe hao watu tuweke kwa magari ambulance, ingizwe kwa hospitali. Bwana Ruto, wewe si president, mtu akikufa hapa Kenya na Ebola tunabeba tunapeleka mpaka State House. Hatutakubali. Sisi wa Kenya mulijaribu ile mambo ya corona, tukahepa tu kidogo, ningekuwa nimekufa mimi. Tukahepa na songa songa kidogo tu. Saa hii tena umeleta Ebola, mtu mmoja ataletwa hapa na kila mtu, hata huyu spika wetu unajua amependa kukula miwa, Ebola itamshika haraka. Unaona hiyo? Hatutakubali, hatutakubali hiyo mambo ya Ebola, tunataka kukemea. Na Mr. Speaker, mimi nakuomba hii wiki yote tuongee mambo ya hiyo Ebola, serikali isikie, Trump asikanyage hapa, apeleke Ebola huko Uganda ama Tanzania kwa ule mama ama Kongo huko. Hapa Ebola hatutaki.
Tumezoea hii ukimwi yetu hii ya kawaida na hii ingine inaitwa nyati. Na hiyo ingine na gonoria hii ya kuharahara. Gonoria. Sasa ukimama ukileta Ebola ni mbaya. Ya mwisho na nakaa chini. Mr. Speaker, mambo ya president hatuwezi ongea saa hii, hatuwezi ongea president saa hii. Naona watu wawili watatu hapa wanasema ati wako na candidate. Huyu jamaa ataanguka na ndege na msikii maneno nyinyi. Hawa Wabukusu wanakuanga aje? Hawa Waluhya wanakuanga aje?
Ah, kwani wewe ndio
Inastahili tufiche huyo jamaa, inastahili tufiche. Wacha kusema mapema. Uliona Gachagua alianza kusema mapema ati yeye anakuwa candidate. Hawezi enda kwa kanisa, anaenda kwa kanisa akivaa tu helmet, kwa sababu akionekana ni bomb. Ni tear gas, sio bomb, ni tear gas. Sasa Mr. Speaker, mambo ya kukuja hapa kusema ati tuko na mtoto miaka 40 na wewe unataka Sifuna auawe. Sisi kama Linda Wananchi tunapanga bado, tunasanya data, tunasanya na tunatangaza Desemba. Asanteni sana, Mungu akubariki.
Haya, kama wewe ni one term usije.